Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi tayari akiwa kanisani, akiwa kanisani kama ambavyo nimekuletea story kwamba bwana Harmonize kwa mara ya kwanza ameweza kumsindikiza mwanamke wake kanisani ambaye ni POSHYQUEEN. Kwa hiyo hapa bwana kuna videos zingine tena Harmonize kaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram na akiwa ndani ya kanisa. Unaona bwana, hapa akiwa ndani ya kanisa yuko na mwanamke wake ambaye ni POSHYQUEEN, wana kula neno la Bwana, wanakula chakula cha kiroho, au sio? Ya, kwa hiyo yes, ambapo Harmonize tu akaja akasema kwamba you done made music man to the church, so don't worry about Gucci, LV and Versace. Naona bwana kwamba you done made music man to the church. So don't worry about Gucci, LV and Versace. So hapo ni Harmonize ameposti hiyo video na kuambatanisha huo ujumbe. So nadhani tuangalie hapo, tuangalie jamani hiyo video.
Haleluya! Unakaa na mikate kwenye friji mpaka inaoza. Nenda na kuna wengine wale. Haleluya!
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kumuona jamaa yuko zake amechill kanisani. Yakaja akasema kwamba hawapo serious na imani zao, chachi na vipuli masikioni, unyamwezi mpaka heaven. Huyu akaja akasema kwamba nimelia sana kwa sababu kwamba bro, sababu kwamba binadamu tunachukulia poa sana swala la kuziheshimu dini zetu. Yakaja akasema kwamba unashangaa vipuli, anasema kwamba pasta tatu mpaka puani. Yakaja akasema kuna kanisa gani linakataza hizo mambo? Kwa sababu kwamba haina kupoa vipini mpaka madhabahuni. Yakaja akasema kwamba kama wewe ni mtakatifu unaenda kusali ili iweje? Kwa sababu kwamba mbona huyu jamaa anahangaika sana ise na hii dunia. Huyu akaja akasema kwamba sema atafika mbinguni miguu imevimba Bwana Rajabu. Huyu akaja akasema kwamba kaka mbele yangu, kwamba kaka mbele yangu sadaka katoa buku jelo, Poshi katoa buku mbili. Huyu akaja akasema ingelikuwa Roma wanakunyang'anya simu na kwenzi juu. Yakaja akasema kwamba proud to be Freemason. Huyu akaja akasema kama haina kafara niunge na mimi. Huyu akaja akasema nimesha kuunga tayari. Kwa sababu kwamba kiki za kijinga na za kujirekodi kanisani ndo manini. Kwa sababu kwamba kwani wapi maandiko yanakataza kujirekodi kanisani? Kwa sababu kwamba proud to be Illuminati. Huyu akaja akasema kwamba juu hapo kakwambia yeye kajivunia kuwa Freemason. Vipi mna tofauti wowote? Du. Yakaja akasema kamera mpaka ibadani jamani. Anasema kwamba hapo somo kweli litaeleweka. Yakaja akasema kwamba ulivyombea unatamani wapige wewe. Yakaja akasema kwamba bora anaenda aombewe pepo la makalio liweze kumtoka. Yakaja akasema pia kwamba ila kutrend bila akili timamu ni ngumu sana. Anasema kwamba lazima ujitoe ufahamu na uzingatiwe na uzungumziwe. Kwamba ndo uzungumziwe, okay. Yakaja akasema jamaa anahangaika sana huyo. Kwa sababu kwamba wahuni tu hawa wameenda kanisani na hawana umakini wa kile walicho kiendelea. Anasema kwamba wako busy na selfie. Kwa sababu kwamba Harmonize mpenda Mungu, anasema Konde Gang for everybody. Kwa sababu kwamba hapo ni kwenye kumbi ya sinema kanisani na kataa ise. Yakaja akasema kazi ipo ama kweli mapenzi ni upofu. Kwa sababu kwamba yani huyu Makonda hapana kwa kweli. Muje basi muwe kama Posh, kwamba muje basi muwe kama Posh, Posh chapu sijui maana gani. Kwa sababu kwamba yani Harmonize ili mradi tu sisi wa proud to be a Muslim tuongee. Yakaja akasema kiki hadi kanisani. Kwa sababu kwamba hapo kanisani kwamba hapo kanisani hapa waimba kwaya wamegeuka wote wanaangalia nyuma tangu wamefika. Yakaja akasema kwamba tunafungua gypsum, okay, tunafunga gypsum.
Kasa kwamba sema kanisani bwana kuna vituko jamani. Yakaja akasema kweli hapo ni kanisani au anajisnap tu. Yakaja akasema hadi kanisani mnajirekodi. Kwa hiyo akaja akasema tumefikia huku jamani, nimelia sana. Yakaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyu tumwachie Allah ndo anayejaji, ila anafika mbali sana kwa ajili ya content, so sad. Kwa sasa hivi wanaenda kanisani na sisi ambao tuko mtaani kwamba sasa hivi wanaoenda mtaani kanisani na sisi ambao tuko mtaani hatuendi kanisani, basi tuko sawa na wao tu, hakuna tofauti. Yakaja akasema I'm proud to be Muslim leo bando limekata au. Yakaja akasema Rajabu penzi limemkolea. Yakaja akasema kamera za nini sasa kanisani, yani hawa wasanii bwana. Kwa sasa kwamba idiot things I never see, huku pia ni kuto mheshimu Mungu. Yakaja akasema you are welcome to our religion brother, may Jesus bless you. Yakaja akasema kwamba na bleach kichwani. Yakaja akasema atafika mbinguni amechoka sana mzee Rajabu.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.